Naam, mtazamaji wa Bongo5, kama kawaida yetu kuletea stori kali za burudani na matukio mbalimbali nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Lakini kubwa leo nchini Tanzania kwenye upande wa burudani ilikuwa ni stori kuhusu kesi ama baadhi ya wadau wa sanaa na wanahabari ambao walikuwa wameshikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Baadhi ya wasanii, nikizungumzia baadhi ya wasanii namzungumzia hapa kulikuwa na Soudy Brown kutoka Clouds FM, nikimzungumzia Shaffih Dauda kutoka pia Clouds FM, kulikuwa na MX Carter ambao wa mitandao ya kijamii, kulikuwa kuna msanii wa muziki Maua Sama na wengine na wengine, pamoja na MC Luvanda alikuwepo pia, alikuwepo ndani. Lakini kubwa zaidi leo watu hao walipandishwa mahakamani, mahakama ya Kisutu, kasoro mwanadada msanii wa muziki Maua Sama. Na hawa wote ambao walipandishwa mahakamani karibu watano walikuwa wametuhumiwa kwa kesi za makosa ya mtandao, kutumia blogs ama YouTube bila kuwa na kibali cha TCRA, na wote kwa pamoja, kila mmoja walikataa na dhamana zao zilikuwa wazi, wakaachiwa. Lakini Soudy Brown alishindwa kuachiwa kwa sababu bado jeshi la polisi linamhitaji, ana kesi nyingine ya kuweza kujibu. Kwa hiyo bado yuko chini ya mikono ya polisi pamoja na mwanadada Maua Sama ambaye kabisa leo hakupandishwa mahakamani. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni Maua Sama ambaye ameonekana amekaa ndani wiki moja na bado mpaka sasa hivi hajapandishwa mahakamani. Bado maswali ni mengi, nini zaidi, nini kimetokea? Sio mimi, lakini nilijaribu kuzungumza kidogo na baadhi ya mawakili kuhusiana na hii, nao walisema kwamba hawajui nini, lakini wameendelea kufuatilia, wakaambiwa watapandishwa mahakamani siku yote katika wiki hii kujibu tuhuma zinazokabili hasa za kuharibu fedha ya Tanzania, ambao ni moja ambao tayari tuhuma ambazo tayari zilianikwa, lakini wamesema labda huenda kwa kukawa na makosa mengine. Sisi hatujui zaidi, najua mikono ya sheria ama mahakama na jeshi la polisi litasema nini zaidi kinawakabili watu hao. Kwa hiyo nadhani wiki hii katikati tutapata update. Endelea kukaa na Bongo5 kwa ajili ya update na matukio mbalimbali. Kumbuka mimi ni Yasini Ngito ambao nakuletea habari hizi mwanzo mwisho.